Walking with heavenly pattern, kutembea na mpango wa Mungu. Wacha tunitumie hiyo mpango wa Mungu, yaani kile Mungu alikusudia, kile Mungu alipanga, kile Mungu alinena. Unapotii, unapotembea na kile Mungu alinena, basi utakuwa mtu wa kung'ang'ana maishani hata mwaka huu. Bwana asifiwe. Unapotembea na kile Mungu anakuagiza, unapotembea, because we have been calling upon the name of the Lord and I know God has spoken to us. Kila mmoja Mungu alimnenea, na Mungu anapokunenea, njia rahisi ya kutembea na Mungu ni kila wakati unapochukua hatua uhakikishe kile Mungu alinena, kile Mungu alikuagiza, unatimiza siku baada ya nyingine. Bwana asifiwe. Turn with me in the book of Hebrews chapter number 8 and the verse number 5. Hebrews chapter number 8 and the verse number 5. Amen. Read, please, quickly.
Hebrews chapter 8 verse number 5 inasema, "Who served the copy and shadow of heavenly things, as Moses was divinely instructed when he was about to make the tabernacle. For he said, 'See that you make all things according to the pattern shown you on the mountain.'" Amen.
Bwana asifiwe. Asema praise the Lord. Musa alipoenda kwa mlima ili ajenge hekalu la Bwana, Mungu alinena na yeye akiwa mlimani, na Mungu hakumwambia tu uweze kujenga. Mungu alimpa kitu kinaitwa pattern. Ambia mtu pattern. Pattern ni Mungu akisema katika madhabahu uhakikishe ni futi 10, unaweka futi 10. Akisema mahala congregation watu wanakaa uweke futi 40, unaweka hiyo, usiongeze kitu, maana Mungu anajua wale watu ambao Musa anajengea hekalu. Bwana asifiwe. And so God gave Moses a pattern. Akahakikisha alipoenda mlimani, Mungu alimuongelesha akamwambia, sasa ni wakati wako wa kuteremuka, na unapoteremuka hakikisha ya kwamba unaenda na my instructions. Usiende kufanya kile ambacho unafikiria, usiende kufanya kile ambacho utaona kule duniani, lakini kile ambacho nimekuagiza hakikisha ya kwamba ndicho utaenda kutekeleza pale duniani. Mtu aseme amen. Wakati tunaenda mbele za Mungu Baba, God gives us instructions. And when God gives man instructions, anataka watimize, watii kile ambacho amewaagiza. Maana wakitii, kutembea kwa Mungu ama kuongea na wewe hakutakuwa kung'ang'ana. Mtu aseme amen. Mungu atang'ang'ana na wewe so long as kile ambacho alikuagiza unatimiza siku baada ya ingine. Ili tutembee na Mungu, tunahitaji tujue jambo moja: God Is after his pattern. Anataka kuangalia kile alikuagiza ama ndicho unatimiza, kile alinena na wewe ama ndicho unaendelea na kutimiza ukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Why do men struggle? Kwa nini watu wanang'ang'ana? Watu wanang'ang'ana kwa sababu aidha wameacha Mungu nyuma ama wameacha Mungu ako mbele yao, hawatembei na Mungu. Kutembea na Mungu ni kutembea na kile alikuagiza, yaani kutembea na pattern yake. Sema amen kwa nguvu. Unapotembea na heavenly pattern, I assure you God will visit you kila wakati. Atakuwa anakuja. Katika shamba la Edeni, Mungu alikuwa anatembelea Adamu na Eve. Walipotoka kwa makusudio la Mungu, Mungu akaacha kuwatembelea. Bwana asifiwe. Mungu so long as kile alikuagiza unaendelea na kutimiza, I assure you utaendelea kusikia sauti ya Mungu siku baada ya ingine. Si lazima usikie sauti ya Mungu when you are praying and fasting. So long as unatembea na heavenly pattern, I assure you God will continue talking to you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Walking with heavenly pattern. Hallelujah. Let's read in the book of Colossians chapter number 3, a well-known verse, verse 1 and verse 2. Colossians chapter number 3, verse 1 and 2. Read.
Inasema, if then you were raised with Christ, seek the things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Set your mind on things above, not on things on the earth. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I want to emphasize on verse 2 that says, set your mind on things above. Amen. Down here tunapokuja tunakutana na challenges. Amen. When somebody is calling upon the name of the Lord, when you have a humble time with God, akili yako inakuanga connected na Mungu, lakini unaporudi hapa chini unakuta mambo ni tofauti. Lakini tunaambiwa tuhakikishe ya kwamba akili zetu tunaweka juu, tusiziweke chini, tuweke mawazo yetu juu, maana Mungu wako. In other words, tuendelee na kuconnect na Mungu, maana tukiconnect na Mungu atatuacha, atatuongelea out the year. Bwana Yesu asifiwe. Set your mind on things above. Usiweke mawazo yako kwa ile hali unapitia, usiweke mawazo kwa vile hali inasema. Tembea na vile Mungu anasema. Hatukuitwa tutembea kwa vile tunaona, hatukuitwa tutembee kwa vile tunasikia, lakini Mungu alituita tutembee kwa neno lake, na ndio tunaambiwa set your mind on things above. Akili na mawazo yetu ikae juu. Connection yeyote, ukifanya jambo lolote, hakikisha ya kwamba wa kwanza kumuuliza ni Mungu. Hii jambo ninalotekeleza, is it according to the word of God? Bwana Yesu asifiwe. And you become a very close friend of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa adui ya Yesu, hautakuwa adui ya Mungu, mtaendelea kutembea pamoja. Na the joy of our Father ni kila wakati tuweze kuwa na yeye. Na tutakuwa na yeye namna gani? So long as our minds ziko mahala juu, our minds zimeinuliwa, hazikai huku tunaishi, zinakaa kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tulikufa na tukafufuka na Yesu, na kwa hivyo hatuhitaji tena kufikiria yale mambo ya dunia hii. Tunahitaji tufikirie yale mambo ya juu, yale mambo ya Mungu. Mungu anataka nifanye nini siku ya leo? Unapoamka unauliza Mungu, ninapoenda kazini, ninapoenda kwa biashara yangu, ninapokuwa kwa shughuli za siku ya leo, ni nini leo unanifunza kuhusu maisha yangu? Maana Mungu anainua watu kutoka utukufu hadi utukufu mwingine. Kila siku Mungu anakuanga na makusudio ya kupeleka mtu to another level. Kila siku. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo inategemea na wewe ama utapatikana kwa makusudio ya Mungu, akili yako ikiwa connected na vitu za juu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Down here we have a lot of cares and worries. Bwana asifiwe. Hapa duniani kuna majaribu, kuna mambo mengi, na tukuitwa tutembee kulingana na vile wale wengine wanatembea. Sisi we are heavenly citizens. Bwana asifiwe. We are ambassadors. Tunaweza kuwa hapa duniani, lakini tunawakilisha mbingu tukiwa hapa duniani. Tunaweza kuwa tunafanya kazi na watu wale wengine, tunaweza kuwa tunafanya kazi na watu ambao hawajaokoka, lakini ukweli ni kwamba sisi tunawakilisha mbingu tukiwa hapa duniani, na tunastahili kuwa careful, maana tukikosa kuwa makini kwa hili jambo tutaondolewa kwa mawazo yetu, tutolewe pale juu na tuletwe hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Make sure that your mind inakaa mahala Kristo anaishi. Philippians 3 verse number 20. Philippians 3 verse number 20. Nataka usikie hiyo verse, nataka ikusaidie sana, maana lazima tutembee na mpangilio wa mbingu, walking with heavenly patterns. Yes, read.
Inasema, for our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, who Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Our citizenship is in heaven. Sisi tuko hapa tu, lakini ukweli sisi sio wa hapa. Hey, come on, am I talking to somebody? Sisi tuko hapa duniani, lakini sisi sio wa hapa duniani. Tunatembea na watu, lakini ukweli ni kwamba God knows us by our names. Kwa nini tunajulikana kwa majina yetu? Because one day ulisimama ukasema mimi ni mwenye dhambi, ukaandikisha hilo jina, unajulikana na Mungu. Na kwa hivyo tukitembea hapa duniani tujue we are heavenly citizens. Bwana asifiwe. Siusaidie mtu umwambie you are heavenly citizen. Wewe sio hapa duniani. When men collapse, Unastahili kusimama na useme, mimi sio mtu wa kucorrupt vitu, ninastahili kusimama na neno la Mungu. Why? Because you are here to represent heaven. Mtu aseme amen kwa nguvu. Tuko hapa tukiwakilisha mbingu. Mambo inaweza kuwa ngumu, watu wanaweza kuamua kufanya mambo kinyume na neno la Mungu, lakini kumbuka wewe uko hapa uwakilishe mbingu, heavenly citizen. Bwana Yesu asifiwe. Ambassador wa mbingu unawakilisha. Wakati wale wengine wanaongea mambo mabaya, wewe unasimama unasema, ninajua nastahili kuongea kuhusu nchi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We are reading another verse in the book of First John. In the book of First John, chapter 2 and the verse number 6.
Biblia inasema 1 John chapter 2 verse 6, he who says he abides in him ought himself also to walk just as he walked. Amen.
Bwana asifiwe. Yule anakaa ndani yake, Biblia inasema anastahili kutembea kama vile yeye alitembea. Bwana asifiwe. Unastahili kutembea kama vile Mwokozi, kama vile aliye ndani yako alitembea. Usijaribu kutembea kulingana na vile unasikia. Unastahili kutembea na his instructions. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kutembea na vile anakuagiza, na unapotembea na vile anakuagiza, hiyo ni kumaanisha ya kwamba unatembea na heavenly pattern. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea na vile anakuagiza, anakuambia this is the way. Hali inaweza kuwa ngumu, lakini ukipitia hii njia utafanikiwa. Unapotembea na neno la Mungu, be assured that victory is assured. Ushindi umehakikishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Walk as Jesus walked. Alipokuwa hapa duniani, Jesus hakucollapse. Amen. Alipokuwa hapa duniani, Jesus alitimiza mapenzi ya Baba yake. Alipokuwa hapa duniani, alisema, mimi nilikuja kutimiza mapenzi ya Baba yangu aliyenituma. Na kwa hivyo kila wakati akitembea alikuwa anatimiza mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni. Mtu aseme amen. So unahitaji kila wakati utembee kama vile aliye ndani yako alitembea alipokuwa hapa duniani. In other words, ninasema hivi, please your Father, pendeza Mungu wako, usipendeze hali, usipendeze wanadamu, pendeza Mungu wako. Sema amen. Praise the name of the Lord. Walk as he walked. John chapter number 5 verse number 19. Tembea vile Yesu alitembea. Read verse number 19. John 5:19.
Biblia inasema, then Jesus answered and said to them, Mostly assuredly, I say to you, the Son can do nothing of himself, but what he sees the Father do. For whatever he does, the Son also does in like manner.
Hallelujah.
Amen.
Can we read all of us number John 5 number 19? It's a powerful verse about inatufunza zaidi kuhusu kutembea na pattern ya mbinguni. Let's read together John 5 number 19. All of us, 1, 2, 3, go. I request mwingine asome kwa Kiswahili, maana nataka niweke points very strong. 5:19 kwa Kiswahili. Oh, kwa hivyo kuna Biblia ya Kiswahili. Thank you.
Inasema, Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwonalo Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo atendayo Mwana vile vile. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anything that you do, make sure that ni kile uliona baba yako akitenda. Jesus hakufanya jambo lolote kando na baba yake. Tunapoenda mbele za Mungu Baba, Mungu huwa anaongea na watoto wake. Mungu anapoongea na watoto wake anawaagiza, this is the way. Mwezi huu wa pili fanya hii na hii ili uweze kufanikiwa. Unapotembea na God's instructions, kila wakati Mungu atakuwa anakuongelesha na Mungu hatakuacha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka uconnect hii in Jesus name. Ukitaka Mungu akuongeleshe, anytime ananena na wewe, timiza. Unapotimiza, basi communication itaendelea.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu Yesu alifanya tofauti na kile Baba alimwagiza. Jesus gave them this answer: I tell you the truth, the Son can do nothing by himself. Bwana Yesu asifiwe. And I want to remind somebody, you can do nothing by yourself unless you are connected to the source.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Now, tunapozungumzia kuhusu source ama mahala ambapo tunapata msaada wetu, ni mahala ambapo tunaongeleshwa, tunasikia Mungu anataka tufanye nini leo, tunatimiza hiyo. Mungu anatuongelesha tena, tunatimiza. Mungu anatuongelesha tena, tunatimiza. Na the more tunakuwa makini tukisikiliza sauti ya Mungu, nataka nihakikishie mtu, mwaka hautakuwa mgumu, mwaka utakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Wakati watu wanakaukiwa, ndio wanaanza kunyungunyika. Waisraeli wakitembea na sauti ya Mungu kupitia Musa, walikuwa wanatembea wakiwa na furaha. Wakati wanaondoka kwa makusudio ya Mungu, maisha yao inakuwa ngumu, wanaanza kunyungunyika siku baada ya nyingine. Kwa nini kanisa inanyungunyika? Kwa nini mwaka unakuwa mgumu? Mwaka unakuwa mgumu wakati sauti ya Mungu inaondoka. Glory to God. Sauti ya Mungu ikiwa upande wako, you will enjoy siku baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Utatembea ukiwa na furaha kila wakati, maana unatembea na message ya Mungu, unatembea na heavenly pattern. Hallelujah. Unatembea Mungu akikuambia this is what you are supposed to do. And my advice to each and everyone, make sure before you do anything, you consult Your Father in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Why do we complain? We complain simply kwa sababu tunatembea peke yetu. Tunauliza tutafanya nini? So long as tuko na yeye, atakuwa anatuongelesha siku baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. You can do nothing without him. You can do nothing without Jehovah. Hallelujah. Tunatembea na yeye, anatuagiza, anakuelezea this is the right way. Ukiwa kiongozi wa wamama, unahitaji kusikiliza sauti ya Mungu. Ukisikiliza sauti ya Mungu, hakutakuwa na shida ukileta message kwa wamama, maana uko na surety kile unanena ni kile Mungu alikuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea ukisikiliza sauti ya Mungu, kiongozi wa praise and worship, kiongozi wa kwaya, hautakuwa mtu wa kulazimisha mambo, utakuwa unasema thus says the Lord. Bwana asifiwe. The reason why we discuss things ni maana tunaletaga vitu zinaitwa opinions. Amen. When you bring heavenly message, hakuna mtu anastahili kuuliza swali. Bwana Yesu asifiwe. Ukileta message ya Mungu kwa ile group ambao unaongoza, kazi haitakuwa ngumu, watu watakuwa wanasikiliza kwa sababu umetumwa na Mungu.
Amen.
Haleluya. Ukitembea na heavenly pattern, hautalete mawazo yako, hautalete your ideas, utakuwa unaleta message ya Mungu na kazi itakuwa rahisi.
Amen. Amen.
Kwa nini tunang'ang'ana? Maana kila mtu anafikiria vile ataongoza. Hauhitaji kufikiria, unahitaji kuuliza mwenye watu.
Amen.
Bwana asifiwe. Unahitaji kwenda mlimani kama Musa, upewe pattern na Mungu, ulete kwa wana wa Israeli. Unapowaambia thus says the Lord, lazima watii. Kwa sababu gani? Umepewa message na Mungu. Wakati Musa alipewa message na Mungu aende Misri kuwahubiria, kuwaambia Waisraeli, time has come, wakati umefika wa kutoka katika nchi ya utumwa. Yeye hakubadilisha message yake. Wakati Farao alikuwa anaongea mambo mengi, alikuwa anarudia neno moja ile ambayo alikuwa amepewa na Mungu, let my people go that they may serve their father. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukitembea na message ya Mungu hautang'ang'ana. Bwana asifiwe. In our families tunahitaji tusikilize Mungu. Being ahead of the family, sikiliza Mungu ili unapopeana instructions, unaponena kile kinastahili kufanywa, watu wako waweze kusubmit to the authority, maana wewe ulisikiliza authority ya juu, pia wale wako chini yako watakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Nasema praise the Lord. Using'ang'ane, ambia mtu using'ang'ane. Tembea na pattern ya Mungu. Tunang'ang'ana kwa nini? Kwa sababu ya kutembea na kitu kinaitwa carnality. Romans 8 number 6.
Romans 8 number 6.
Romans 8, number 6. For to be carnally minded is death, to be spiritually minded is life and peace.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu preach to somebody. Naona watu. Preach to somebody. Ambia mtu, for to be carnally minded is death. To be spiritually minded is life and peace. Watu wanatafuta amani sana, lakini amani haitapatikana ukiwa katika ulimwengu wa carnality. Hautapata amani ukiwa katika ulimwengu wa mwili. Utapata amani wakati utaingia ndani ya roho, maana unapoingia ndani ya roho, akili yako iwe converted, itolewe katika ulimwengu wa carnality, iwekwe ndani ya ulimwengu wa rohoni. Utakuwa una communicate na Mungu bila kung'ang'ana. Sema amen. To be carnally minded is death. Ukitafuta kitu kinaitwa kifo, utatembea na carnality, utatembea na mwili. Bwana asifiwe. Mwili kila wakati unaongea mambo ya dunia hii. Mwili huwa unaongea mambo ya anasa. Mwili huwa unaongea mambo ya tamaa. Mwili huwa unaongea mambo ya chuki. Mwili huwa unaongea mambo ya fitina. Lakini unapoingia katika ulimwengu wa rohoni, akili yako inakuwa converted, unaingia in the spiritual realm. Utaanza kuongea mambo ya upendo, utaanza kuongea mambo ya long suffering, utaanza kuongea matunda ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nasema praise the Lord. Hauhitaji kung'ang'ana, unahitaji uingie pale ndani. Sometimes watu wanauliza haya maswali, ni kwa nini watu wanaenda wanapotea, wanaomba, watu wanaingia wakitafuta kusikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Asaidia mtu mwambie na Mungu ni roho. Ambia mtu tena mwambie Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Basi Mungu akiwa ni roho, anahitaji wale watu wanamwabudu ndani ya roho na ndani ya kweli. Praise the name of the Lord. Unapoabudu Mungu ndani ya roho na ndani ya kweli, unapata pattern ya Mungu. Mungu anaanza kukuongelesha, anaanza kukupatia instructions, anaanza kukuambia this is the right way to follow.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika hii pattern ni vizuri tuelewe, ndani ya mwanadamu tunapata sehemu ya mwanadamu inaitwa spirit, sehemu ya mwanadamu inaitwa soul, sehemu ya mwanadamu inaitwa body. Bwana asifiwe. Na ili Mungu muweze kucommunicate, unahitaji uelewe yeye ni roho, na huyu mtu wa nje anaitwa carnality. Unahitaji kulisha mtu wa ndani ili mtu wa nje asubmit in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Sio rahisi kuamini ya kwamba Yesu alimaliza yote msalabani, lakini ukiondoka katika carnality na uingie katika ulimwengu wa rohoni utaamini, maana aliye ndani yako ako na nguvu. Aliye ndani yako anafanya huyu mtu wa nje asubmit to the authority.
Amen.
Praise the name of the Lord. So hauhitaji kutembea na vile wanasema, tembea na vile mbingu inasema. Inua mkono wako.
Sema, sitatembea na vile wanasema, nitatembea na vile mbingu inasema. Sitatembea na vile ninasikia. Hey, come on. Sitatembea na vile ninasikia, nitatembea na vile Mungu anasema kuhusu maisha yangu. Hallelujah. Unapotembea na heavenly instructions, unapotembea na heavenly pattern, utakuwa mshindi this year. Hallelujah. So victory is assured kwa wale watu watatembea na spirit ya obedience. Wale watu watasikiliza Mungu na waache sauti zile zingine zote, wabaki na Mungu na Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.